Juma Kombo Hija maarufu Sibure. Kuona kwamba moto ambao kwamba umetokeza kwenye nyumba ya Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya Micheweni, ni kumsikia Bi Hadija apiga kelele akiwa yuko peke yake kasimama kwamba moto moto. Naangalia wapi ambapo kwamba kuna moto, naangalia dirishani, ndio nikaona mionzi ya moto tayari imetoka, imeangaza. Na mimi kuna wenzangu pale nikamjaribu kumuita Mwalimu Suma au Mwalimu Ismaili ambaye kwamba ni afisa elimu wa wilaya, pia ikawa yupo karibu na yeye akawahi, nikamwambia kwamba atoe katauti na akawahi kutoa katauti kwa ajili ya kuzima umeme katika nyumba yote. Kutafuta wapi chanzo ambapo kwamba kilikuwa kimetokea, lakini pia imeshindikana na hatukujua kwamba kumbe ndani kwamba kulikuwa kuna mheshimiwa mwenyewe. Tukajaribu kutaka kuvunja na tukawahi kuvunja mlango wa mbele, tukakota kwamba moshi uko mwingi sana na moto ndo ukamwagiwa maji kwa pale dirishani ili kuweza kupunguza nguvu au makali ya ule moto wenyewe. Lakini kumbe mheshimiwa DC yuko, tukazunguka mlango wa pili ili kwa watu kutaka kupenya kwamba kujua kwamba kiko, kumbe yeye mwenyewe ilikuwa yuko ndani.
Mimi jina langu ni Ismail Ali Hamadi, nipo hapa, ni mkazi wa maeneo haya Micheweni, na kama tulivyoona tukio ambalo limetokea, sisi tulikuwa tunapita barabarani pale na utashuhudia kwamba ni kama mita 50 tu kutoka kwenye nyumba na kwenye barabara. Wakati tunapita, kuna mama akatushtua akatuambia kwamba kuna moto kwenye nyumba yule, kwa sababu kulikuwa na moshi mwingi unatoka dirishani, lakini dirisha kama unavyoliona ni la vioo na kulikuwa na pazia ndani, lakini moshi ulikuwa unatisha. Kwa hiyo mimi niliita mwenzangu ambaye alikuwa yuko karibu anapita, mwanamme. Kwa hiyo tulipokuja, kitu cha mwanzo tukasema tuwahi fuse hii tutoe, kwa sababu tumeshapata taaluma kwamba ikiwa kuna moto umetokea na ikishirikiana na umeme inaweza ikawa ni dangerous sana. Kwa hiyo kitu cha mwanzo sisi tumetoa fuse hii. Baada ya kutoa fuse, tukavunja dirisha ili ule moshi upate kupungua. Na kwa sababu tulishazima umeme, kwa hiyo tulishirikiana na ambao wamekuja kutia maji, kwa sababu tulijua sasa hakuna umeme. Watu tumeshirikiana, tumetia ndoo nyingi za maji, lakini tukaona bado kuna moshi mwingi. Kwa hiyo kilichofuata ni kuvunja mlango. Tumevunja mlango, lakini kabla ya kuvunja mlango tulipata wazo, tukasema tuwapigie wenzetu wa fire. Tukawa tumewapigia, wakati tunawasubiri tukaendelea kuvunja mlango, na wakati huo tulifikiri kwamba ndani hakuna mtu, lakini kumbe mwenye nyumba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Micheweni alikuwa yumo ndani na alikuwa yuko chooni. Mwanzo hatukujua chanzo nini, lakini baada ya kuvunja tukajua kwamba chanzo ilikuwa ni pasi ya umeme. Inaonyesha kwamba ilipigwa ikasimamishwa ikawa imeachwa wazi, lakini imesimama. Lakini wakati imesimama, kwa bahati mbaya ikaanguka kwenye kochi, na moshi wote ule na moto wote ule ulikuwa umesababishwa na lile kochi, lakini chanzo ni umeme na ni pasi ambayo ilikuwa imesimama. Lakini punde sipunde tunashukuru wenzetu, baada ya wananchi wengi kujitokeza, wenzetu wa fire pia wamekuja, tumevunja milango mingine, kulikuwa na moshi, lakini wametudhihirishia kwamba bado kuna usalama, lakini ule moshi ulikuwa umestore sehemu nyingi kwa sababu ilikuwa hakuna sehemu ya kutokea. Na bahati nzuri nyumba ilikuwa madirisha yote ni ya vioo na milango ilikuwa iko very strong. Kwa hiyo hicho ndicho tunachohisi kwamba ndio kilichotokea.
Mwisho, labda unaambiaje wananchi unapotokea majanga moto kama haya?
Wito wangu kwa wananchi wenzangu wote kwamba tujaribu kwanza, tunapopiga pasi, siku zote tunapewa taaluma kwamba labda tunapotumia chanzo chochote cha umeme, kama ni pasi, kama ni jiko, tunapomaliza tuhakikishe tumezima. Kama ni pasi tunaichomoa alafu tunazima, maana sio kuzima tu, unazima halafu unaichomoa. Lakini pia kwa bahati inapotokezea, basi tuwahi vitu kama hivi, umeme kwanza tunazima, kama ni fuse tunachomoa ili umeme unazima. Lakini tukishakuwa na uhakika kwamba ndani kuna umeme, basi tunajiepusha kuzima kwa kutumia maji. Lakini hii ni taaluma ambayo ni mpaka uhakikishe kwamba je, umeme umo ndani. Kama ni umeme au ni wiring zimeshapata umeme, tusizime kwa maji. Lakini sisi tulikuwa na uhakika kwamba hakuna tena umeme.